Nyingi studio. Unadhani tutegemee kuna siku kati collab kati yako na Fid Q kwa maana ya album ya pamoja ya Rosa na Fid Q? Mmeshazungumza hilo?
Sitaki kuzungumzia hilo kwa sababu naona kama maybe naanza kutoboa siri ambazo sitaki kuzungumzia.
Kwa sababu lakini tu pengine tutarajie.
Ila tumefanya projects nyingi sana na hata hizo ambazo tumezifanya is not the end of us working together. So kuna projects nyingi zaidi ambazo zinakuja.
Naona wewe sasa hivi umekuwa karibu sana na Fid Q na ukaribu wako na Fid Q umekuja baada ya Fid Q kuwa na Mama Cheusi. Kuna relation gani kati yako wewe na Mama Cheusi?
Actually mimi nilikutana na Mama Cheusi kupitia Fid. So lakini Mama Cheusi pia ni mtu ambaye ni warm, ana upendo sana, ni dada yangu beside being wifi yangu, ni mtu wa karibu sana kwangu, kwenye moyo wangu. So nimekutana naye kupitia my brother Fid na I don't regret meeting her, yani at all. I love her.
Okay.
Yeah.
Nimeona leo umesindikizwa na mama eh?
Yes. Ila she's camera shy.
Ah, okay. Ni mara ngapi anakusindikiza kwenye event?
Sio mara nyingi sana kwa sababu hatukai pamoja, she doesn't live here, lakini akijaga sometime anakujaga kwenye events zangu au hivyo kama za my friends and family ambao tuko nao. Yeah.
Anakaa wapi?
Sorry?
Anaishi wapi?
Anakaa Moshi, lakini pia anafanyaga kazi Nairobi sometime, so commuting nini vitu kama hivyo.
Okay. Mama ukizungumza naye anapenda nini zaidi kwenye muziki wako?
Anapenda sana confidence yangu. Ananiambiaga, ukiwa mdogo ulikuwa mpole sana, ila these days umekuwa confident na vitu kama hivyo. So yeah, anapenda confidence yangu na ninavyojituma pia, unajua. Yeah.
Okay. Na kuna kipindi kuna video ulitoa ile pamoja na mshikaji yule kutoka Kenya, watu wakasema bana kama kuna relation inaendelea kati yako na yeye, na watu wengi wakawa na hofu baadhi ya vipande ambavyo vinaonekana kwenye video. Ulifanyia editing ile video kabla ya kutoka rasmi?
Editing how?
Kwa maana ya kuondoa baadhi ya vipande ambavyo unahisi vingekuwa na ukakasi vikitoka official. Ilikuwaje?
Ilikuwa liti. Ilikuwa liti sana. So kuna vipande ambavyo tuli edit na kuna TV zingine ambazo kuna vitu tuli blur. So yeah.
Watu wa kama BASATA wa kucheki walivyoiona ile?
Hapana. Naamini kwamba tumefuata all the necessary steps kuweza ku make it very professional, na kulikuwa hakuna utupu wowote ambao ulikuwepo kwenye video. So it was signs only na nothing serious, nothing too serious. Yeah.
Sawa, labda kuna michongo mingine inaendelea kwamba umetolewa kwenye ile nyumba ambayo ulipewa na uongozi wako last time. Ukweli huo umekaaje?
Well, mimi naamini hata nyie sasa hivi mkienda nyumbani hamwendi na hizi mic na hiyo kamera. So pale ambapo you leave your workplace au kuna makubaliano fulani, mali ya kampuni yanabaki kwa kampuni. Na it doesn't mean kwamba mimi I don't have my own stuff, lakini sipendi kupublicize vitu vyangu sana. So yeah, haijanipunguzia chochote.
Lakini huishi pale.
Sorry?
Huishi pale tena.
Hapana, pale ni kwa kampuni na kwa sasa mkataba wetu na kampuni uko on a hold.
Okay.
Yeah.
Sawa, issue nyingine, supermarket inaendeleaje?
Iko proper kabisa, kabisa, namshukuru Mungu sana sana sana.
Ulituahidi utatuongezea ziwe nyingi nyingi na isiwe mini supermarket, isiwe
Exactly, na ni kitu ambacho hakiwezi kuhappen overnight. So I'm working towards it. It's not easy kwa sababu pia at the same time nimewaahidi videos na at the same time nimewaahidi albums and stuff. So yeah, I'm working towards all of that.
Thank you.